Hiyo yo yo yo. Ae. Fungua milango Mungu wangu, fungua, fungua milango, fungua milango Mungu wangu we, fungua, fungua milango iliyofungwa na adui zangu, fungua, fungua milango iliyofungwa na watesi, fungua.
Ongea na anga. Uko na mamlaka baharini na mamlaka ya nchi kavu. Halo, akaomba na mvua ikanyesha siku hiyo, na kulikuwa kuna mvua. Na hiyo mamlaka uko nayo, kutambua ile nguvu ambayo iko ndani yako. Haleluya, haleluya. Hesabu 16, kuna mtu alikuwa anaitwa Musa. Yeye alitambua kile ambacho kiko ndani yake na akaongea na mchanga. Halo, halo, akaongea na mchanga akasema, wale watu wanaonizunguka, kuna watu wameniinukia, Dathani na Kora. Kama kweli Mungu uliniita, wasife kifo cha kawaida, bali ardhi ifungue mdomo na iwameze. Maandiko nasema alipomaliza kuongea, ardhi ikafungua midomo na ikawameza. Kuna nguvu ndani yako. Leo ninaongea adui yako amezwe, adui yako amezwe, anayekutesa amezwe, alitamka umezwe, yeye ndo atamezwa. Hiyo shida yako imezwe. Haleluya! Kutambua kilicho ndani yako, kutambua kilicho ndani yako. Ukitambua kile kiko ndani yako, utakuwa unaongea. Hakuna chakula kwa nyumba, unaongea. Halo, unasema wewe pipa la unga hautawahi kuisha, na wewe mafuta hautawahi kuisha, miujiza itendeke, hakutawahi kukosekana unga kwa nyumba hii. Na unaona watu wanafunguliwa, wanakuletea unga, unaona miujiza inatendeka, unapata kazi. Wewe haujaongea, anza kuongea kuanzia leo, maana ukitambua ile nguvu iko ndani yako utaanza kuongea. Mimi nilipotambua nilianza kuongea. Halo, halo, nisomee 20, Hesabu 16:20.
Hesabu 16:20 nasema, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni
Naam. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni.
na kuwaambia,
Oho.
jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja.
Naam. Naam. Ah! Ah! Wewe jitenge na dhambi, Mungu alipize kisasi juu ya maadui zako. Wewe simama na sheria za Mungu na upatie Mungu nafasi angamize wale wanakutesa. Hawezi kuangamiza manake unaiba hata fungu la kumi. Hawezi kuangamiza manake sadaka zako hazijafika kiwango. Mpe Mungu nafasi. Aliambia Musa, waambie hawa wajitenge mara moja. Soma.
Jitengeni mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja.
Yeah.
Nao wakapomoka kifudifudi, wakasema, E Mungu, E Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nawe utakasirika mkutano wote?
Yeah. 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 Yeah.
Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na mkutano na kuwaambia, ondokeni ninyi hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu.
Naam. Yeah. Aha. Yeah. Kora. Kora alimgeuka Musa. Kuna watu waligeuza mtumishi wa Mungu Musa, walimgeukia wakasema, kwani yeye peke yake ndo anatumika na Mungu? Kuna watu wanaongea wanasema, kwani Josiah peke yake ndo anatumika na Mungu? Kuna watu wanaongea wanasema, kwani pale ndo mtaenda kanisani? Kwani ile ndo kanisa peke yake? Jitenge na hao watu, maana hasira ya Mungu inashuka. Jitenge na hao watu, jitenge na hao wanaosimama kinyume na kanisa, maana hasira ya Mungu inashuka. Soma.
Basi Musa akainuka na kuwaendea Dathani na Abiramu na wazee wa Israeli, akaandamana naye, akasema na mkutano na kuwaambia, na wasihi, ondokeni penye hema la hawa watu waovu, wala msiguse kitu chao chochote, msiangamize katika dhambi zao zote.
Naam. Ndio. Naam. Toka kwa hema la waovu na upatie Mungu nafasi alipize kisasi. Ola kashaka. Mungu anataka kupigania, lakini wewe umejichanganya na hao watu. Mungu anataka kushindania, lakini wewe mwenyewe unafanya dhambi. Mungu anataka apigane vita yako, lakini wewe mwenyewe unafanya dhambi. Hauna tofauti na wale maadui zako. Angalia mwenzako, mwambie ni ukweli ama si ukweli. Mungu anataka kupigania, lakini wewe kuna dhambi haujaiacha. Wewe unaiba kwa madhabahu, unaiba fungu la kumi, umeiba sadaka, umeiba. Haleluya! Sadaka yako ni ya mtoto wa Sunday school, umemwibia na wiki nzima amekubariki. Alafu nasema piga adui yangu, utapigwa wewe kwanza. Halo, sema fagia adui. Wewe ambao unatii sheria zote ndio useme hivyo. Wewe ni kama upepo unapiga, huduma yako itapiga, huduma ya Elishadai itapiga, huduma ya Ishadai itapiga, huduma ya Kirubi itapiga. Nasema usiku wa leo utakapokuwa unaomba, maombi yako yatapiga kama upepo kwa hiyo mizimu yao. Maombi yako yatapiga kama upepo kwa hiyo mizimu yao. Katika
Jina la Yesu Kristo.
wewe mwanadamu ni kama upepo. Maandiko yanasema kuna nguvu ya kama upepo, unaweza ukapiga na watu wasijue unatokea na wapi, hawataelewa maombi yako. Katika Ayubu 38:1
Kitabu cha Ayubu 30.
maandiko inasema kwamba walio kwa roho ni kama upepo, na katikati ya huo upepo Mungu anatoa sauti. Utasikia sauti ya Mungu ukiwa katikati ya huo upepo. Some.
Kitabu cha Ayubu 38 mstari ule wa kwanza unasema, ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli.
Na Bwana atakujibu katika upepo, maana maandiko yanasema walio kwa roho ni upepo, walio kwa roho ni kama upepo. Na Mungu akamjibu Ayubu katika hiyo upepo. Mungu akujibu sasa, Mungu aanze kukujibu, Mungu ajibu maombi yako, maana wewe walioamini ni kama upepo. Mungu hapo atakujibu, atoe majibu yako. Wafalme wa Kwanza 17.
Wafalme wa Kwanza 17.
Kutambua wewe ni nani. Nataka utambue kwamba yule unayesimamia, yule Mungu unayemwabudu, chochote utaongea kinatendeka. Kutambua wewe ni nani, tambua kwamba umebeba mamlaka ya kuamrisha hata mazingira, ya kuamrisha hata mchanga. Umebeba hiyo mamlaka mwanangu, amrisha mazingira. Eliya akaongea na akasema kutanyesha mvua tena. Mwanangu, hiyo roho iko juu yako. Eliya akasema yule Mungu ambaye nimesimama, yule Mungu ambaye nimesimamia, hakutanyesha. Na yule Mungu ambaye ninasimamia, mwanangu utabarikiwa. Yule Mungu ambaye ninasimamia, mwanangu pokea amani. Tusome
17 ngapi?
anzia moja.
Wafalme wa Kwanza 17 mstari ule wa kwanza unasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye anasimama mbele zake, na kutakuwa na umande wala hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Hakutakuwa. Haleluya. Umepewa uwezo katika maneno yako, umepewa uwezo wa kufunga mbingu na kufungua mbingu. Funga kila maroho zinazokuandama, funga hiyo maroho za uchawi, anza kuzifunga, maana kinywa chako kimepewa mamlaka.